Tunapenda kuthibitisha taarifa zilizoenea mitaani kwamba tumeachana na mchezaji wetu MUDATHIR Yahya Abbas. Ni kweli kwamba mchezaji huyu sio tena mali ya Azam Football Club baada ya mkataba wake kuwa umetamatika Juni 30 mwaka huu. Kabla ya mkataba haujafikia mwisho, klabu ilimuita mchezaji na kumwekea ofa ya mkataba mpya, lakini mambo hayakwenda sawasawa na hakusaini huo mkataba, na klabu ikamsubiri kwa mwezi wote wa saba hadi tarehe ya mwisho ya mwezi wa saba, tarehe 31, hakutokea kusaini mkataba. Kwa hiyo ni rasmi kwamba klabu imeamua kuendelea na maisha bila MUDATHIR, na namba yake ambayo kwa kivaa namba 27 amepewa mchezaji mwingine Maliku Ndoe. Kwa maana kwamba sasa klabu imeamua kumove on bila yeye, na tunamtakia kila laheri katika maisha yake mapya atakayoamua kuishi baada ya kuwa huduma yake ndani ya Azam Football Club imekwisha. Tayari kuna watu tuliowatangaza hapo kabla kwamba hawatakuwa na sisi msimu ujao, lakini pia kuna wengine ambao tulikuwa hatujawatangaza kwa sababu za mambo ya kisheria, lakini sasa imekuwa rasmi kwamba wachezaji hawa sio tena mali ya Azam Football Club. Paul Katema pamoja na Charles Zulu, hawa sio tena mali ya Azam Football Club, na tunawatakia kila laheri huko watakaoenda kwenye maisha yao yajao ya mpira, na hii ni sehemu ya maisha yao. Wakati wowote watakapokuwa wanataka kurudi hapa wanakaribishwa. Hawa ni sehemu ya familia ya Azam Football Club.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu? Umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwegewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.